Afrika Kusini ambao wanaishi kwa hofu. Alidungwa kisu mara kadhaa na mpenzi wake akiwa nyumbani kwake.
And he started to stab me.
Alianza kunidunga kisu. Nilishtuka kwa sababu sikuelewa kilichoendelea. Nilijaribu kumsukuma na kisha sote tukaanguka chini.
Hii haikuwa mara ya kwanza.
Nilijua nilikuwa nimeona ishara. Alipenda kunitawala na kuonyesha ananimiliki.
Thembi Mapanga alimwagiwa petroli na kuchomwa na mpenzi wake.
I'm confused until he threw.
Nilichanganyikiwa aliponimwagia petroli na tuling'ang'ania kibiriti kwa muda.
Makovu ya Thembi ni ishara tosha ya nchi inayokabiliwa na unyanyasaji wa kijinsia na wanawake wamejitokeza mitaani kuandamana kuhusu shida hili.
We normalize it. And I think we kept quiet so long that it got to a
Tumefanya kuwa kitu cha kawaida na tulikaa kimya kwa muda mrefu hadi sasa imekuwa shida kubwa mno. Kusalia katika uhusiano kama huu kunamaanisha utakufa tu. Huwezi kukaa katika uhusiano unaodhalilisha kila siku na upone. Utakufa kimwili au kiakili.
Takriban wanawake watatu huuawa na wachumba wao kila siku nchini Afrika Kusini. Hata hivyo, idadi ya wanaohukumiwa kutokana na makosa haya ni ndogo mno.
It is reaching a crisis situation. Some they call it crime of passion,
Imefikia hali ya hatari. Wengine wanaita uhalifu unaotokana na mapenzi, ambayo ni jambo la hatari sana, lakini ni vigumu kwa polisi kuchukua hatua kwa sababu tuna mashahidi wachache na pia shahidi mkuu huenda akawa ndiye mhalifu.
which is very dangerous because you have very few, if any, witnesses. Usually the main witness is the same as the perpetrator.
Lakini hadi pale suluhu itakapopatikana, wanawake wa Afrika Kusini wamehimizwa kujiokoa wenyewe.
There's a reason why I've survived, to be the voice of all the women who died in the hands of their partners.
Kuna sababu sikufa, ili niwe sauti ya wanawake wote waliokufa mikononi mwa wachumba wao. Ninahisi kuwa sababu itakuwa ile ile, wivu na kutaka kuwatawala wachumba wao. Kwa kweli mimi niliokoka.
Beryl Ombani, BBC.